Hii ni Mtoro TV.
Amma ba'd, fa ya ayuha nnas wahidu llaha fa inna at-tauhida ra'su at-ta'at, wattaqu llaha fa inna at-taqwa milakul hasanat, wa alaykum bis-sunnah fa inna as-sunnah tahdi ila al-liqa, wa man ata'a Allaha wa rasulahu faqad rashada wahtada. Wa iyyakum wal bid'ah fa inna al-bid'ata tahdi ila al-ma'siyah, wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla wa ghawa. Wa 'alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yunji wal kadhiba yuhlik. Wa 'alaykum bil-ihsan fa inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa la taqnatu min rahmatillah fa innahu arhamur rahimin. Wa la tuhibbu ad-dunya fatakunu minal khasirin. Ala wa inna nafsan lan tamuta hatta tastaqmil rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fit talabi wa tawakkalu alayhi fa innahu yuhibbul mutawakkilin. Wad'uuhu innahu mujibud da'in wastaghfiruhu yumdidkum bi amwalin wa banin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu wa taj'alu man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ndani ya Suratul Baqara tumeonyeshwa bidayatul khalq, mwanzo wa uumbaji. Afdal yawmin tala'at fihi shams yawm al-jum'ah, yawmun khuliqa fihi Adam wa udkhila al-jannata wa uhbita minha wa qubida minha. Siku tukufu yenye kuchomozewa na jua, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni siku ya Jumaa, ni siku ambayo aliumba baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na siku ya Ijumaa nyingine akaingizwa peponi, na Ijumaa nyingine alipofanya ya kuyafanya akaondoshwa peponi. Lakini pia na siku ya kuondoka kwake duniani ilikuwa siku ya Ijumaa. Aliumbwa mbinguni, alifia duniani, na hata kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, japo hatujui ni Ijumaa ipi. Siku ya Ijumaa wadudu, ndege, wanyama wanaiheshimu, wanaiogopa, lakini binadamu amekuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, anamwasi Allah Mola wake siku ya Ijumaa. Wanasema ulama usirra katika hadithi aliyopokea Sayyidina Jabir bin Abdullah, wanasema wakati anaumba mzee Adam, qabadatuhu Allahu min qabadati jami'a man fil ardh, ule udongo alioumbwa nao haukuwa udongo wa sehemu moja, ulikuwa ni matirio ya udongo tofauti, udongo wa mfinyanzi ndani yake, udongo mwekundu, udongo mweusi, udongo wa manjano, tini, tini, ndazi, hamain masnuni, steji kadha za udongo wa kuumbiwa mzee Adam. Kwa sababu hiyo nasi watoto wake, laqad ji'na min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar. Kwa kuumbwa kule nasi tukapatikana watu tofauti tofauti wenye shakili mbalimbali. Kuna weupe, kuna weusi, kuna wekundu, kuna warefu, kuna wafupi, lakini kuna ambao tabia zao ngumu ngumu, wakali wakali, wabakhili wabakhili, wakavu wakavu.
Lakini kuna walaini, kuna wapole, kuna wacheshi, wama ashbaha dhalik. Ndio maana unakuta saa nyingine kuna familia kazaliwa ndani yake mtoto, lakini mashaallah akawa na hulku njema na tabia njema mpaka akawa overtake wazazi wake wawili. Hatuamini mzee fulani, yeye kazi yake pombe kushinda vilabuni, mke wake mshirikina, ushirikina na yeye anauhusudu ushirikina. Lakini ajabu, mashallah, mtoto alopata. Mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazazi wake hawakuwa na tabia mbaya, walikuwa na tabia nzuri, lakini yeye amewapita mpaka wazazi wake tabia zake, na Allah alimsifu kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini pia mara nyingine ndani ya familia, wazee wastaarabu, familia ya dini, lakini akaja mmoja wala hafanani na wenzie. Kwa hakika anaiaibisha familia, mpaka watu wanasema ndio ilivyo kwenye familia, lazima mmoja atapinda kidogo, huyu ndio kapinda. Na mara nyingine mama akaulizwa, ulimzaaje huyu? Ulifanya nini alipokuwa tumboni? Ni system za udongo tu, na haya hayajaanza leo, tokea zamani. Angalia watoto wa Sayyidina Adam, Qabil na Habil. Sayyidina Qabil alikuwa mkubwa, lakini alikuwa mbakhili na alikuwa mkorofi. Sayyidina Habil alikuwa mdogo, lakini alikuwa na khuluqu za utume kama za baba yake Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Laqad iktashafna, uvumbuzi uliotumika duniani, watu wana sifa nne, na hii ni science na tafiti za wasomi katika mwili wa kibinadamu, na sifa hizi leo tutajifunza insha Allah, lakini pia tutachagua sifa mbili tu basi, sifa ya sanguine na melancholy. Mtu sanguine ni mtu wa sampuli gani? Mtu melancholy ni mtu wa sampuli gani? Na kwa nini tunazungumza hivi? Ili tujijue, ili turehemewe na Allah. Rahimallahu mra'an au rajulan arafa makanahu waqafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu anampa rehema zake anayejua yukoje, maumbile yake, position yake, nafasi yake ni ipi, na akasimama sehemu bila ya kuhimizwa. Ukiona nchi imekosa amani, unajua amani ina thamani kuliko hata afya. Al-amn wal afya, afya na amani, wanawachuoni wanasema amani ipo juu kuliko hata afya. Hivi sasa unaweza ukawa na maradhi ya hatari sana, lakini ile hatari yake inapungua kwa sababu ukienda Muhimbili utafanyiwa amalia, utafanyiwa operesheni, njia ziko wazi kabisa, kwa sababu amani ipo. Lakini amani ikikosekana, basi hata ile daktari humkuti, kishakimbia amani. Basi pia ukiona nchi imekosa amani, nchi hii leo ina vita, nchi hii leo ina vurugu, si kwamba miti ya nchi ile inagombana, inagongana, ardhi inataka kupinduka. Hapana, ni watu wamejua pozisheni zao tu, wamezisahau. Mkubwa ameshindwa kutambua nafasi yake ni ipi ili aishi na mdogo, na mdogo naye ameshindwa kutambua nafasi yake ni ipi. Shekhe haheshimiwi na mjinga haachi kudharauliwa, basi mambo yanaharibika. Hapa msikitini hapa, angalia watu wamekaa kwa adabu na amani. Huwezi kumkuta imamu yupo kule na akikaa kule watu watamshangaa, sio nafasi yake. Na wewe pia ukiitwa huko mbele ukae mwenyewe, hapana, tuendelee, tuendelee shekhe, kwa sababu unajua hii si sehemu yako. Kwa hiyo inapatikana nini? Inapatikana amani. Kwa hiyo rahimallahu mraa, Mwenyezi Mungu anamjua mtu ambaye anamrehemu mtu ambaye anajua nafasi yake ni ipi, akasimama bila ya kuhimizwa. Maisha ni formula, Sasa wewe leo tutakusaidia ukijijua wewe ni nani insha Allah. Tuanze na sanguini, na haya ni maumbile na wala hatupamiani, na hatukusudii tukimaliza hotuba hii kupeana majina tusiyoyapenda. Kumbe wewe ni sanguini, kumbe wewe ni melancholy. Ni nani sanguini? Sanguini khulqia ni mtu ambaye kwanza ana upendo na watu, ni mtu mcheshi, ni mtu anaongea sana. Mtu sanguini ni mtu ambaye akifika sehemu wala hahitaji kutambulishwa. Akifika sehemu, salamu alaikum, wazima jamani, kwema, imamu yuko wapi? Na akimpa mtu mkono anamtingisha madhubuti, utafikiri walionana hata siku nyingi. Mtu sanguini. Mtu sanguini ukimwambia achague watu na achague kazi, yeye atachagua watu, kwa sababu anapenda sana watu. Mfano akiwa ofisini mtu sanguini, alafu ofisini hakuna watu, yuko peke yake, utamkuta ataifunga ofisi aende akatafute watu wa kuzungumza naye. Mtu sanguini ni mtu mwenye hisia za nje. Mtu sanguini hisia zake za nje, ukimuudhi tempa yake hapo hapo, atakachokishika atakumaliza nacho. Ameshika jiwe, ameshika bakora. Mara nyingine sanguini anazungumza na mikono. Lakini pia mtu sanguini ni mtu shakalabakala sana, hata usafi kwake ni mdogo, hapangilii mambo yake mtu sanguini. Mtu sanguini hata uvaaji wake utakuta amevaa shati kifungo kimoja kaacha, zipu iko wazi, mkono mmoja kakunja. Ukiingia nyumba ya mtu sanguini utauliza, imamu ndo unakaa hapa? Kumbe ni sanguini. Utakuta vitabu viko kule mlangoni, hasa awe mwanamke sanguini. Ukiingia nyumba yake unaanza kukuta mwiko uko kule mlangoni, sufuria liko pale, sijui hiki kiko pale. Ndio maumbile yaliyokuwa naye. Hata zile nguo zake za kuvaa, nguo safi zinachanganywa kwenye begi na nguo chafu, yenye pasi na isiyokuwa na pasi. Haya ni maumbile yote yamechanganywa. Hata wakati wa kuvaa mtu sanguini, zile nguo ili azibaini hii safi ya uchafu, kwanza atoe anuse, insha basi javaa, inaona hii chafu, anaanza kutafuta tafuta, yani ndio maumbile yake yako hivyo. Lakini mtu melancholic ni mtu mwenye hisia za ndani. Mtu melancholic ni mtu mpole. Melancholic ni mtu ambaye anapenda kazi kuliko watu. Wenyewe wanaoita machine people au people machine, ni mashine watu. Ni mkeo kweli, umemnunulia mpaka mashine ya kufulia nguo, lakini unakuta baadhi ya nguo anabagua ataka kufua kwa mikono yake. Nguo za mume wangu sifui na mashine, nguo za mtoto wangu wa mwisho sifui na mashine. Yani anapenda kazi muda wote, na ukimpa watu na kazi achague nini? Mtu melancholic atachagua kazi. Unaweza ukamkuta yuko ofisini peke yake ukafikiri hakuna watu, lakini anaendelea kufanya kazi zake, anapanga mafaili yake. Na mtu melancholic ni mtu smart sana. Ukitizama nguo zake utakuta zenye pasi zimepangwa hapa, nguo chafu ziko hapa, miswaki iko hapa, lakini utakuta na viatu vimepangwa sehemu yake. Ni mtu ambaye hisia zake pia ni za ndani. Hasira zake wanasema ni kali kuliko za sanguine, lakini hasira zake yeye ni kali kwa sababu hasira zake ni za ndani kwa ndani. Mtu melancholic. Lakini pia mtu melancholic ana bahati ya kupata uongozi na ana uweza, lakini mtu sanguine uongozi hauwezi. Mtu sanguine ukimpa uongozi bado atahitaji umwekee mtu wa kumuongoza vile vile. Utamfanya imamu msikitini mtu sanguine, lakini ikichezwa mechi ya Simba na mpira tayari hasalishi, huyo kishaondoka. Utamfanya mwadhini msikitini mpaka ukumbushe shekhe, muda wa adhana vipi? Aya, nitaenda sasa, nenda sasa hivi.
Alafu unasikitika, nafasi ile ningeipata mimi. Ni usanguini tu, anapenda kuwa free tu, lakini melancholic anapenda kupangilia vitu vyake na anapenda kazi sana. Watu wa mahusiano wanashauriwa ndoa yako ili iwe na amani. Kama wewe Allah kakuumba sifa zako ni usanguini, usioe sanguini mwenzio, mtafute melancholic, ndoa hii itakuwa ina balance. Ndoa ikiwa mama ni sanguini, baba ni sanguini, mtoto ni sanguini, hiyo ni jahannama ndogo ndani yake inapatikana, kwa sababu wote wana tempa za juu, wote wana hasira za juu. Kijijini kwetu kuna mzee mmoja anashughulika na shughuli za kuuza baa, lakini mdomoni mwake amepasuka. Siku moja mamangu ananisimulia, anasema alipigwa mwiko na mke wake. Nikasema huyo mzee alikuwa sanguine na mke wake alikuwa ni sanguine, pengine na mtoto amepatikana kuwa ni sanguine. Hili ni tatizo kubwa sana hili. Mtu sanguine ana hasira za nje, lakini melancholic ana hasira za ndani kabisa. Mtu melancholic pia katika mahusiano ni mtu mgumu sana. Ukimapproach inachukua muda mrefu sana mpaka kukuelewa. Na wewe mwenyewe unaweza ukajijua wewe ni nani. Kama mimi nilivyojifanyia tafiti, nimejitambua mimi ni melancholic, lakini ndani yake kuna usanguini kwa mbali, na hii ni rehema yake Allah. Kwa sababu gani nasema hivi? Wakati tunasoma chuoni ibtidaia, wakati tunasoma chuoni, nakumbuka kulikuwa mabinti watatu walikuwa wakinifuata na kunisumbua, utoto tena, wachumba mchumba, nilikuwa siko na time nao. Mtu melancholic miongoni mwa tabia yake, ukimpa kazi ya jambo, unaweza ukazungumza jambo tu kirama, shekhe la musalli la madhhabu, ukajua umeshamaliza. Lakini mtu sanguini lile neno atalichakua, aliingize kwenye mzani, alisafishe, ababazue. Kwa mfano hii maudhui ninayoisema hii, mtu sanguini ataacha hapa hapa, lakini melancholic atakimbia Google akatafute hii melancholic maana yake nini. Haachi kitu hivi hivi, yaani kitu ukimwambia kwa ghafla hawezi kukubaliana nacho kabisa. Mtu melancholic pia ni mgumu sana katika mahusiano. Sasa mabinti wale walikuwa tayari kunipa muda wao wote, lakini mimi sikuwa tayari kuwapa hata dakika moja. Na hakuna kitu kinachomuuma mpenzi kama kukosa muda wako. Mimi nilikuwa nadhukuru vitabu, vitabu na mimi kusoma, kusoma na mimi. Si kwamba nataka hivyo, ndio maumbile ya melancholic. Ukimwona mwanamke umempa maneno mawili matatu, umempata, huyo ni sanguine. Lakini melancholic utapata tabu, na ukimpata na misimamo mikali. Na ninachokuongeza, hawa melancholic ni watu hatari sana hawa. Ana misimamo mikali na ni wasiri, hakuna mfano wake. Mtu melancholic vile vile yale maneno unaotaka kuzungumza naye mwandani wako kama ni melancholic, kwanza muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwekee ulinzi katika mdomo. Unajua maana ya mlinzi? Pale mlangoni tukimweka mlinzi, bimaana kinachotakiwa kuingia kama hakitakiwi hakiruhusu, na kinachotakiwa kutoka hakiruhusu kitoke. Kwa hiyo ukiwa na ulinzi wa mdomo, lile neno ambalo halifai kutoka basi linazuiliwa lisitoke, kwa sababu kuna baadhi ya maneno ukiyatoa yakifika kwa mkeo melancholic yanaufunga ule moyo wake, yanamshughulisha. Sisi wanaume tuna vyumba vingi hapa kifuani. Kila mwanaume ukimpasua ana nafasi za vyumba vinne vya wanawake wanne. Mwanaume akimpenda mwanamke wa mwanzo, chumba cha kwanza kimefunga, upendo hauishi. Akiongeza wa pili, bado ana upendo wa aina mbili, bado anachungulia chungulia. Ndio maana Allah akasema wewe ni wanne, anajua nafasi zetu hapa vifuani. Mtu akiwa na wake wanne, Kidogo ile tamaa imekwisha, kwa sababu nyumba iko full house ishaja. Lakini mwanamke ana chumba kimoja tu cha upendo, na hapo niazime masikio yako. Ukiniazima masikio utafahamu jambo. Mwanamke ana chumba kimoja cha upendo, na hiki chumba hafunguliwi kila mtu mpaka awe amekuamini kwa 100%. Mtu akiwa melankoli ana siri kubwa, anaweza akakufungia moyo usiupate moyo wake, na kuna hasara kubwa sana. Angalia, bwana mmoja alimuoa mwanamke melankoli. Huyu bwana akawa na vituko vituko kidogo. Basi katika vituko anatoka na mkewe, wanakwenda kufanya biashara zao. Wakati wanafanya biashara, kukawa kuna mteja anakuja, wanashughulika na hardware, wanauza nondo. Anakuja mteja yule mara kwa mara, naomba nondo milimita 10 80, naomba nondo mita kadhaa 20, naomba sementi, naomba kadhaa. Mteja huyu. Lakini huyu mteja akija anacheka na huyu mke wa huyu bwana vizuri, salamu, bashasha, mpaka yule mwanamke akapata muda akamchunguza huyu bwana, akaona ananifaa, lakini si mume wangu. Uteja ukaendelea, na wewe pengine umefanyiwa hivyo maskini. Uteja ukanoga ukanoga mpaka wakaanzisha mahusiano. Huyu mama akampenda yule bwana, alipompenda akaenda kumkashifia nguo zake. Nikwambieni kitu, mwanamke yoyote hawezi kukukashifia mwili wake isipokuwa amekupenda. Na kama wewe ni mume wake unafosi tu, maanake hapa kuna mahusiano makubwa. Mara nyingine yashakatika, anafanya na wewe tu kukuridhisha starehe yako na haki yako, lakini hayuko na wewe kabisa, hayuko na wewe. Na alama ya kujua huyu mwanamke hayuko na mimi, naomba nikupe ishara zake. Mke wako inawezekana mwanzo alikupenda sana, lakini ule usangwini wako umezidi, alafu akaathirika, yeye ni melankoli kiasi kikubwa. Basi wanasema ili umjue mke hayuko na wewe, kile kitendo cha kumkisi tu, ukimbusu mke wako, unaona anatizama pembeni, anaona kinyaa. Mke wako ukinywa maji humbakishia kanywa, hilo ni tatizo. Mke wako ana mswaki wake na wewe una mswaki wako. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiingia ndani kwangu, jambo la mwanzo anaanza kwanza kwa kuninyonya hasa mdomo wangu, hasa ulimi wangu, lakini cha mwanzo alikuwa akianza kwa kupiga mswaki. Na mama Aisha anajua, anasema innal mauta la sakaratin, umauti una ulevi mkubwa. Kipindi hicho Rasulullah anataka kufa, yuko taiti, roho inamtoka, akawa hawezi hata kusema, anasema tu innal mauta la sakaratin, Allahumma shaddid ilayya alayya sakaratin mautin wa khaffif an ummati. Anasema maneno hayo Mtume, akawa kuna maneno hawezi kuyasema, nikaona nimtilie faraja, nikachukua kipande cha mswaki. Angalia mama Aisha anasema, nikautafuna tafuna ule mswaki, nikautia mate mate mengi, kwa sababu Mtume anapenda mate ya Saida Aisha. Nikamdumbukiza mate yangu yale, basi akaanza kusema, jamani, naondoka, lakini sala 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 sala. Angalia wapenda nao, vyumba vya Mtume vilikuwa oni kwa ajili ya Saida Aisha, na mama Aisha kichumba chake kilikuwa wazi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimwona mkeo hivi sasa hata zile nguo zako hazikubali, ukikoa kidogo, uchafu bwana baba unatuchefua, huyu tayari ashakufungia mlango. Ila nitakuambia wataalamu wa saikolojia ya mapenzi wanasema mke wako akiwa amekufungulia kile chumba, basi lile jasho lako analipenda, hasa akiwa ni mjamzito. Ukiacha kanzu yako akwambia naomba uniachie hiyo kanzu, na wallahi unamkuta ameiweka puani analala nayo, huwezi ukaamini.
Na si kwamba anapenda majasho ya watu. Akipita mwingine, ah, bwana wewe una jasho kali, ondoka, lakini jasho la mume wake analipenda. Wewe hata maji hamshei, hata shuka una shuka yako na yeye ana shuka yake. Ujue ashakufungia chumba hiki, madhara yake yanakuwaje? Madhara yake ni hivi sasa. Huyu bwana akamfungulia mteja moyo wake. Alipomfungulia mteja moyo wake, basi akaenda kustareheka naye mpaka akapata mimba, mpaka akazaa, mpaka mtoto akalelewa akawa mkubwa. Yule bwana anakuja pale dukani, anaita anko, anko, jambo anko. Lakini yule mwanamke akamwambia yule mteja, mtoto wako huyu, mtoto wako huyu. Na yule bwana anajua, lakini ndo anayempenda. Ina maana hapa tunachojifunza, miaka yote ameweza kuishi na yule mumewe kimwili, lakini kihisia anaishi na mtu wa nje, mteja. Na wengi wako hivi, melankol wako ndani na hujawajulia. Anaishi na wewe kimwili tu, atafanya nini? Ushampotezea time yake, lakini kihisia, wewe mke wangu nikubusu, nikumbatie basi, hataki bwana, niachie. Unaona ana haraka, kashakukifu. Lakini kuna mjinga mjinga nje mchafu tu, sio smart kama wewe, anapewa kila kitu, anakumbatiwa na majasho yake, pengine ndo muuza nyanya nyanya, muuza mikaa mikaa, muuza genge genge tu, lakini mke wako hapo ndo amekufa, amekwisha, ameoza. Ni matatizo ya wanawake melankoli. Basi huyu mwanamke akasema, mpaka nitakufa huyu mwanaume sitomwambia siri, akamfichia siri. Lakini yule mtu wa nje anamueleza kila siri. Na huyu bwana anaenda nyumba ya ibada kumshukuru Allah, anaenda kumtukuza Allah. Kwa nini nisimshukuru Mungu? Mimi kanipa kila kitu. Usafiri ndo na gari mbili tatu, gari zimejaa mashallah, nazo nyumba mjini hapa. Kwa nini sitoe sadaka? Kama ni kazi, kazi yangu inaendelea. Matunda ya dunia ni watoto. Watoto hawa, angalia huyu wa kwanza mkubwa kuliko mimi, kumbe sio mtoto wake maskini, ni mtoto wa mteja. Na hapa Dar es Salaam mengi yamejaa, watu wengi wamechanganyiwa sana watoto, mpaka kuna mtu mmoja alikuwa akimchapa mtoto wake, anapiga watoto wake, mama akashindwa kuvumilia, akamwambia mume wake, we baba, ukipiga upige na kuchagua, sio unapiga piga ovyo tu, na wengine si wako hivi, utafanya nini wewe kama Muislamu? Umeoa mwenyewe, umemtoa kijijini, lakini umechanganyiwa. Wewe ni sanguine au ni melancholy? Sasa unapomuoa mtu, kama unataka kuoa, kama wewe ni sanguine, mtafute mtu anaitwa melancholy, zile sifa zake. Melancholy ni msafi, sanguine ni mtu mchafu, mtakuwa mna balance, kwa sababu melancholy tabia zao, wana tabia ya kununa muda mrefu. Hata mwanaume akiwa sanguine ana tabia ya kununa akikerwa, hasa wanawake. Unamkuta mwanaume ni melancholy, si kama sanguine. Sanguine yeye akiona kitu anabwatuka tu, anapaza sauti tu. Ndio maana dini imekuja kuturekebisha hizi sifa. Hapa msikitini kuna masangwini wapo, utakuta likitokea jambo la utata msikitini, sanguine anaanza mambo yake. Katokea mtu kaiba viatu hapa, apigwe huyo, mkateni mkono. Jazba kweli, washasahau. Basi kuna taratibu, tuwasikilize maimamu. Shekhe, nipishe nipishe, tayari kashamtia mtama msikitini, kashapaza sauti. Usangwini huo una faida zake, lakini pia una hasara yake. Lakini mtu akiwa melankoli, tabia yake kununa, hasa awe mwanaume. Utamkuta mke anakuja, baba, nikuwekee chakula, mkuta anamtizama tu, nikupe chakula, chakula tayari anamtizama. Haya haya, kama hutaki kula, haya, kanuna. Unamkuta huyo anasimama, anaenda nje, ananunua chakula, anakuja anakula. Baba, nikuwekee maji ya kuoga, nguo tayari nishakupigia pasi, unakuta anatizama tu. Ndio uongei haya, unakuta anachukua nguo nyingine, yaani ndio kanuna kweli kweli. Sasa niambie, ndani ya familia nyote mmekuwa melankoli, baba kanuna, mama kanuna. Mtu mmoja juzi alinisikitisha sana, alikuja nyumbani kwa ajili ya counseling na wala simlaumu. Ananiambia, shekhe, Katika matajiri na wafanyabiashara, mimi sisemi Dar es Salaam, Tanzania, sisi namba moja. Tajiri si tajiri wa wasiwasi. Aliponifikia niliona kweli huyu ni mtu na nusu huyu. Alichonijia yeye ni melancholic na mke wake ni melancholic. Ananiambia ustadhi, ndani tulivyo lile jumba letu swimming pool iko katikati ya nyumba, hatuna kitu cha ndani ya Tanzania, mpaka kile kitasa tu kile cha mlango unaweza ukajenga nyumba ukaenda kuishi Majore, kila kitu kiko oda, lakini ni melancholic. Ukiingia ndani kwetu unasema hamna watu, wamenuniana. Huu ni mwezi wa 10 unaenda. Tukiingia ndani baada ya salamu masaa 6 ndio mtu atamuuliza mwenzie, funguo umeweka wapi? Hapo kinachojiri ni TikTok tu, ni hivi hivi kimya. Anasema mke namletea zawadi na haongei. Namuuliza mke wangu umekula? Hajibu. Umekula? Niambie. Ndiyo, nashukuru umekula. Wamenuniana tu. Hili linaumiza kweli kweli ndani ya nyumba. Sasa wewe ukiwa ni sanguine, mtafute melancholic. So ndoa itakuwa ina balance. Kwa sababu melancholic ni msafi, sanguine ni mtu mchafu. Unakuta wewe baba ni sanguine, na wanaume wengi mara nyingi ni sanguine. Unakuta umetoa nguo umetupa pale sebleni pale, basi melancholic, baba mbona unavulia nguo huku? Unakuta anazitoa, unakuta anasafisha. Lakini pia unakuwa mkali, yeye anashuka chini, anakuwa mpole. Lakini nyote mkiwa melancholic au nyote mkiwa masanguine, hii ndoa itakuwa ina shida kubwa sana. Hii ndoa itakuwa ina changamoto za hali ya juu, kwa sababu haya ni maumbile haya, na kila mmoja anayo. Na kama wewe si sanguine, wewe utakuwa ni melancholic lazima kivyovyote. Hisia zako, maumbile yako na yako hivyo, mtafute mtu ambaye utaenda naye sawa sawa kabisa. Lakini pia hata mtu aliyokuwa sanguine katika mahusiano ni mtu mlaini sana, ni mwepesi, awe mke au mume. Kwa hiyo pia ukimpata mwanamke aliyokuwa sanguine ni hatari, akigusa kidogo tu ana mambo mengi. Mtu mmoja ananiuliza, sasa ndo nataka nikaoe, mimi nishajijua nikoje, aya mimi nitawezaje kumjua huyu kwamba ni sanguine au ni melancholic? Wewe ukienda kuoa tu utamjua. Ukifika tu kama mwanamke ni sanguine, hahitaji kutambulishwa sanguine. Melancholic akija hapo asemi chochote, hata darasa iwepo aulizi swali, na akiuliza kwa bahati mbaya kweli kweli ni kimya sana, anasoma kwanza mazingira. Na ukienda kumposa mwanamke kama ni sanguine, ukitoa salamu tu, karibuni, muoaji ndo nani? Ndo wewe, mashallah, karibu, nashukuru, maneno kibao, umejenga, una kazi zako, unaishi wapi wewe? Unajua huyo sanguine. Lakini melancholic unaongea wewe kila kitu, mpaka unamuuliza bibi, unalo la kuniuliza? Hapana, sina. Anayo mengi, lakini kwanza anatafiti, anachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo wewe baba ukijiona mimi ni melancholic, mtafute mwanamke sanguine, mtaendana. Na wewe ukiwa ni sanguine, mtafute melancholic, mtaendana. Lazima watu wawe na balance baina yao. Haya ni maumbile ambayo Allah ametuumba nayo, na watu wote hatufanani, na hapa tuna makundi manne miongoni mwetu, na Allah ndo kajalia hivyo. Lakini pia ni bahati ukiwa umechanganya changanya katika sifa hizi, na nikiyasema haya utamjulia mkeo, utamjulia mtoto wako, utajua kwa nini mke wangu kitu kidogo tu. Maanake mtu akiwa melancholic ana matatizo makubwa. Miongoni mwa matatizo, ukimwambia neno leo miaka 20 aliishi, analiweka moyoni, alitoki. Pengine ulimwambia siku za uchumba, lile neno ukirudia jambo tu unakumbuka siku kabla hujanioa ulisema hivi, na leo unarudia yale yale, hasahau. Na ni mwepesi kufunga moyo wake, ni mtu hatari sana, na ni mtu ana siri sana. Anaweza kukaa na wewe lakini ana mengi kwako. Sasa ukishajua mke wangu ni melancholic, utakuwa unapanga aina na mizaji ya maneno yako. Inshallah baada ya sala tutafafanua kidogo kwa wasaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihidi ndoa zetu.
Hii ni Mtoro TV.